Mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV, 9:30 barabara za jioni, bado tupo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na mashabiki ni wengi kwelikweli ambao wamekwama kuingia. Bwana, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mbembela.
Na wewe umekwama kwa lipi?
Tumekwama kwa ajili ya tiketi.
Tiketi kwamba umekosa au?
Tiketi tulipata, ila mimi ninachotaka kuambia tu kwamba wangetuwekea labda vituo maalum kwamba ukitaka tiketi ya Simba nenda kanunue sehemu fulani na kituo fulani, lakini mwisho wa siku kwa mawakala kibao wanauza tiketi. Wewe unaenda unalipia lako, unaomba lako, wanakupa tiketi, unakuja nao kwa Mkapa, wanakuambia tiketi haisomi. Kiasi kwamba ukishanunua tiketi washikurupusha sana kwamba bwana, baada ya muda gani asilimia zinaenda asilimia, tukanunua mapema kweli. Tiketi nayo nimekaa nayo, lakini nakuja nayo na kadi yangu na waambia, wanakwambia tiketi haisomi.
Hebu tumuoneshe mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV tiketi ambayo inaosema kwamba ni fake.
Tiketi ambayo naambia hii hapa, na hii tiketi nimetumia karibia mara tatu kuingia hapa uwanjani hapa, lakini mwisho wa siku nimenunua tiketi nimelipia 10,000. Wananiambia mzunguko umeisha. Nakuja hapa uwanjani nawaambia na hapa kadi yangu, wananiambia kadi yangu haisomi. Ni kazi kwamba tuangetuambia basi kwamba kama tiketi hizi, ili watuambie kwamba sehemu maalum inaponunuliwa ni sehemu hii na hii na hii, sio sehemu zingine tena, ili tujue kwamba nikienda sehemu nyingine nimeibiwa, nikienda sehemu fulani nimelipia kihalali. Sasa nitajuaje kama hii sehemu wanalipia kihalali, hii sehemu hawalipii kihalali? Tunatoa hela timu yetu, tuna mapenzi
Hizi sio kihalali, mapande wameingiza watu wao wa kujaza uwanja.
Tumefurahi usajili mzuri, tumekuja kuenjoy nao, kuona kina Miquissone, akina Onana, Isomba.
Hizi sio kihalali.
Tunakuja hapa tunakutana na kitu kama hiki, zahama kama hii. Utafanyaje kama ni
Issue sio kihalali. Maaskari wamefanya ufisadi kuingiza watu wao kwa sababu wanajua timu ya Simba ndio kumaliza matatizo yao. Tumelipia tiketi kihalali, matokeo yake wanasema uwanja umejaa. Umejaa kivipi? Tiketi tumekaa tumekata tiketi kwa kupitia mashine.
Alafu
Leo tunaambiwa kwamba uwanja umejaa. Umejaa kivipi? Kama sio ufisadi hawa maaskari.
na lingine nalo vile vile. Wewe unakuja, sisi tunakuja katika starehe. Unaona bwana, tunakuja katika starehe na katika furaha yetu ya wana Simba, unaelewa? Sasa leo mtu anakuja, yaani askari leo anakuja na defender, anampakiza, anapakiza watu kama watuhumiwa. Kumbe anawaambia kama shilingi elfu kumi kumi. Watu wanakuja wanagombea defender, anajaa, wanapelekwa kule, wanaingia shilingi elfu kumi kumi. Alafu tunakuja ni mtu unakata tiketi kihalali, unashindwa kuingia. Alafu pia ninakuja na gari la maji ya kuwasha. Ili kutishia manzao, tunakuja na watoto kama hawa. Tunakuja na watoto kama hivi. Vikidondoka vinakuwaje kama watu kama hivi? Alafu vile pia mtu unakuja mpaka na mbwa.
Ila tuambie moja, kama wanataka kiwake kiwake, kwa sababu tuna haki tiketi sisi haki. Sisi sio wahuni kama wao kutumia rushwa.
Tuambie kama sisi sio laini Tanzania, tuambie.
Umeelewa? Sisi sio wahuni, tuna tiketi. Kama wanataka kiwake kiwake. Sasa kiwake tu hapa.
Uwanja umejaa. Kuangalia uwanja ukujaa. Unaelewa? Tuko kwamba hii ni kazi ya wajua kwa ajili wao, unajua watu.
Tayari na muda wote kama wanataka
Sababu mimi tiketi yangu na mbona uwanja umejaa, hapo mtu anakaa pale, anaingia pale kule. Unaelewa? Kwa hiyo serikali lazima iangalie.
Bana, kama unavyosikia hapa, malalamiko ni mengi kwelikweli ya mashabiki wa Simba kuhusiana na leo.
Watu wanapiga tu
Leo ni siku ya furaha, lakini wanakutana vikwazo hivi na vile. Wengine wanaambiwa tiketi hakuna, wengine tiketi zao hazisomi, wengine wanalalamika kumwagiwa maji ya kuwashwa, basi ili mradi tu. Kwa hiyo kama mnafika wa Simba mnatusikia MMAKA TV,
Alafu wanatufukuza na mbwa sisi kama wanyama.
Mama mapenzi yake mwenyewe. Weka pini. Pini. Habari yako mwananchi? Unaongea huko kudamshi. Unaitwa nani?
Naitwa Rhoda Ngoo.
Sasa mayai. Umesahau kadi yako. Una yepi ya kutuambia?
Jamani, mimi nimetoka nyumbani, nimedamshi nini, nimevaa sare yangu, nimekuja huku kuenjoy huku, nifurahi, nakuja huku mambo meusi jamani, kwa nini hamjapenda? Tumekuja na kadi tuingie ndani tuwasherekee. Kwa nini imekuwa hivi? Yaani hicho kitu kwangu bado sijakielewa yani.
Mambo meusi yamekuwaje?
Mambo meusi tumekaa nje. Tunataka tuingie ndani tuenjoy, tuna kadi zetu. Kwa nini tumekaa nje hatuoni chochote?
Tiketi unayo?
Tiketi ninayo.
Umekwamaje kuingia?
Wametufukuza, wanatuambia mlango hapo umejaa.
Tiketi yako ni halali?
Ni halali kabisa.
Na kwa hili una ushauri nini uongozi wa Simba?
Na ushauri uwe makini, siku nyingine isitokee kama hivi. Watu tunajipanga afu tunakuwa tunaenda, ina maana.
Changamoto iko wapi?
Changamoto si uwanja mdogo, Simba tumekuwa wengi. Yaani hata sielewi.
Mama mapenzi yake mwenyewe. Hata waziri
Nyinyi mmeshaandika barua.
Pini.
Mama mapenzi yake mwenyewe.
Unaitwa nani?
Sasa mayai.
Jamani, mimi nimetoka nyumbani, nimedamshi nini, nimevaa sare yangu, nakuja kuenjoy huku, ni furaha, nakuja huku mambo meusi jamani, kwa nini hamjapenda? Tumekuja na kadi tuingie ndani tuwasherekee. Kwa nini imekuwa hivi? Yaani hicho kitu bado sijakielewa.
Mambo meusi yamekuwaje?
Mambo meusi tumekaa nje, tunataka tuingie ndani tuenjoy, tuna kadi zetu. Kwa nini tumekaa nje hatuoni chochote?
Tiketi unayo?
Tiketi ninayo.
Umekwamaje kuingia?
Wametufukuza, wanatuambia mlango hapo umejaa.
Tiketi yako ni halali?
Eh, ni halali kabisa.
Na kwa hili una